Mimi nashukuru sana kwa support yako.
Nashukuru pia. Kwa hiyo angalieni viongozi, watu wa kuwasaidia.
Eh, eh, eh,
Unajua hata wewe unapotaka kuomba msaada, Biblia inasema jisaidie nami nitakusaidia. Haya ni maandiko ya Mungu.
eh, kweli.
Kwa hiyo hawa hawako tayari kusaidiwa. Bora watu watusaidie tu kama sisi tunaoonyesha tuna nia ya kufanya kazi, watuonyeshe nguvu, watupe hata misaada tufanye kazi.
Kweli. Aha.
Unakuta mtu ana kameza kake kadogo, sungusungu anafika anakavunja kale. Hao ndio watu wa kuwatetea, mwapiganie watetewe, sio hawa.
Kweli.
Hawa ni asili ya maisha yao. Lakini mtu mwenye nia ya kufanya kazi mwache afanye kazi. Hawa hawawezi kufanya kazi hata mkiwapa hela. Si unaona wametanguliza kuomba pesa. Kwa hiyo wao wameweka kuomba ndio mtaji mkubwa sana.
Eh. Bwana
Hii pointi yangu kama utaidharau ni pointi moja ya msingi sana.
ngoja niichukue bwana. Metro Media TZ. Mimi naomba nishindilie hapo. Nimepata nafasi ya kumsikiliza jamaa hapa, mshikaji wetu, na ametuelezea na nafikiri pia na wewe utakuwa umeelewa kwamba tusaidie wale wanaotaka kusaidiwa na sio mtu ambaye hayupo tayari kusaidiwa, na sio mtu ambaye anachukulia changamoto yake kuifanya kuwa kipato, anachukulia shida zake kuifanya kuwa kipato. Hiyo ni mbaya sana kwenye maisha, kwenye system ya maisha, hiyo ni mbaya sana. Mimi nafikiri tusaidie
Mtu ambaye yuko tayari kusaidiwa.
kusaidiwa. Dogo njoo.
Hawa watoto ndio
Eh?
yaani hawa watoto ndio wanakaa barabarani,
Njoo njoo mdogo wangu, njoo usiogope, njoo. Kaa hapa, kaa katikati.
yaani hawa watoto ndio wanakaa barabarani, alafu hawa mama wapo huko kwenye kivuli, kwa watoto ndio wanakuwa wanahangaika huku barabarani.
Ehe, kwa sema? Eh. Eh.
Kwa hiyo ukimkuta mtoto huko utajua omba omba, kwa hiyo lazima umpe mtoto, haujui mtoto anaenda wapi, alafu ukishampa anarudi huku, alafu huko anakuja kumpa mama yake, alafu anarudi tena.
Ah.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kujua kama huyu nani anahitaji msaada au hahitaji. Kwa hiyo anakuwa anaangalia mazingira kutoa msaada.
Ah. Wewe unajua kuna msaidia mtoto, kumbe mtoto anapeleka.
Wewe unamsaidia mtoto barabarani
Hela kwa mama.
Eh.
yule, narudia tena, watoto hawa wanatolewa katika mikoa yao, hususan Dodoma, Wagogo nazungumzia.
Eh. Eh.
Mama anapiga simu, anaenda anachukua watoto kuanzia miaka 7, miaka 6 mpaka miaka 3.
Mm.
Akifika hapa yeye anakaa kimvulini na furushi kubwa. Yeye wale watoto, gari itakaposimama, mtoto anakuwa sako kwa bako kwenye lile gari na kuonyesha sauti ya huruma. Akishapewa kile kiasi cha shilingi 200, 300, 400, 500, chakula, mkate, soda iliyobaki. Kwa mfano nimekusimulia jana, nimeshuhudia kwa macho yangu.
Mm.
Mtu ameomba kondo daladala, hana cha kumpa, labda hesabu yake imeenda vibaya, kamwachie juisi ina mlija wake.
Mm.
Yule mlija ni take away. Mtoto katoa tu ule mlija, kashindilia mdomoni mwake, kapigilia we, kamaliza.
Mm.
Je, huo sio ugonjwa?
Matayari hilo tatizo.
Tayari tatizo hilo. Huwezi jua mimi nina maradhi gani kwa sababu hujanipima kwa haraka haraka na tumekutana leo tena umenishtukiza tumekutana.
Eh. Eh.
Kwa hiyo basi ukishanipa wewe mzazi ukishampa mtoto ukijua kwamba ni mtoto peke yake, baada ya hapo mtoto anamletea mzazi.
Mm.
Lakini pia tukumbukane, hapo hapo ndo mtoto anajifunza tabia mbaya, kulawitiana, kuvuta bangi, kuvuta gundi, kunaanzia hapo hapo.
Mm. Mm.
Kwa hili ni tatizo ambalo nitakiwa sasa viongozi mlifuatilie kwa umakini sana, mliangalie ili kuokoa maisha ya watoto bado wadogo, kwa sababu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
Leo unamfundisha kuombaomba bado mdogo, je, maisha yake yote yatakuwa ni ya kuombaomba? Kwani usimfundishe mbinu ya kuishi mjini? Mfano ukamfundisha kwenda shule akamaliza elimu ya msingi darasa la 7, baada ya hapo akaenda kujiajiri mwenyewe au akakutana na fursa yoyote ile akafanya. Sasa mtoto anakuwa kinyonge, zege hawezi kubeba, mtaani hawezi kutembea, hawezi kushikilia hata kama mimi ninavyoshikilia hivi uchafu wangu hivi nauza napata riziki 200 300 napata.
Eh.
Sasa yeye ataishi katika maisha yapi? Wewe umekuja mzazi kama mzazi na watoto 7 umeleta wote hapa. Usiku ukifika kuna jengo mnaenda mnalala wote. Ni bora mtu alale nje, katoka mkoani kaja kufosi hana chumba, kwa sababu chumba ni gharama, ili ukipata analala nje kama hivi, ana machungu, anapambana, mwisho wa siku anapanga chumba, anaishi maisha yake. Sio kwamba kila mmoja anakuja mjini na akili zake timamu. Wengine wanakuja wanatafuta kupitia hao, au wanakunywa vipombe sungura, au wana maisha yao. Sio kwamba tena wanashawishika kuachika ndoa. Wewe binti, mimi nimemchukua maelezo na simu anayo, na ndio maana hawako tayari kuwasikiliza kero zao. Hivi mtu mwenye kero kweli atakubali kuacha fursa kama hii?
Ya. Kweli.
Anaumia.
Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Emmanuel Paulo Nyangaka.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Fire.
Mkoa gani unatokea?
Mimi mkoa wa Mara, Tanzania.
Mkoa wa Mara. Ah, basi sawa.
Unapambana na biashara ndogo ndogo, si ndio?
Kwa mbali. Mimi napambana biashara ndogo ndogo. Tena ningeshukuru kama ungekuja na saikolojia kuniambia kwamba jinsi gani nitapata hata mbinu ya kuongeza mtaji, maana nina hasira na maisha mimi. Mimi sitaki unipe pesa.
Unaweza hasira zako zimalize hapa hapa. Mimi nakupa fursa hapa hapa kumaliza.
Bwana, mimi hasira yangu, changamoto yangu kubwa sana, mimi napenda sana biashara. Biashara nayoipenda mimi ni mfano biashara sasa hivi nayoifanya nauza maredio, flash, memory card. Kwa changamoto yangu kubwa sana mimi nikipata hata mtu akanipa support kama hivi leo, hata nikapata wastani wa 200,000 tu mimi. Yaani itakuwa ni sehemu kubwa sana, najua nitasaidia watoto wadogo zangu, sijawa bado, mama zangu. Tumetoka katika familia za kimaskini sana. Tumekuja huku tupambane, wazazi wanapiga simu, mwanangu leo sielewi huku maisha yenyewe, na mimi nilikotoka kweli nakujua. Kwa hiyo nikifanya hivi nasaidia wadogo zangu, nasaidia mama zangu kupitia kazi yangu hii. Unaona ndugu yangu? Kwa ndio hivyo ni changamoto yangu.
Haina noma. Mimi nimekusikia, lakini pia Watanzania wamekusikia.
Ndio.
Oya, mpambanaji huyu hapa ambaye pia anahitaji nguvu zaidi kwa sababu ana hasira na maisha, au sio bwana? Katika wale ambao mnaotaka watu wafanye kazi, mmoja wapo huyu hapa, anataka kufanya kazi, ana pia
Nataka kufanya kazi. Nishindilie hapo hapo. Natembea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi ni winga humu Kariakoo, wananijua sana. Natumia jina la Emmanuel.
Emmanuel.
Emmanuel. Kwa hiyo ninafanya kazi, mtu akihitaji flash nakimbilia, kutokana sina mtaji nakimbia pale dukani nachukua flash ya shilingi 8,000 na nauza shilingi 10,000, napata faida shilingi 2,000.
Chukua 2
Kwa hiyo nikikuta nikipambana fika jioni na shilingi labda 10,000, kwenye hiyo 10,000 labda kuna nauli, kwenye hiyo 10,000 naishi Kawe.
Kawa
Naishi Kawe msikitini. Kwenye hiyo 10,000 tena bado hujakula chakula bei gari 2,000 3,000. Kwa hiyo ningepata watu kama nyie mnasema jamani, vijana wako wapi wanaotaka kufanya kazi, tuwawezeshe angalau hata kama ni kiwango cha pesa kitarudi. Hapo sisi tungesema jambo la msingi sana, lakini sio kusaidia watu ambao hawataki kusaidiwa.
Basi umesikika babu, umesikika.
Ndio.
Dogo unaitwa Babu Ali.
Buhari. Buhari Mohamed, Buhari Mohamed ya Saidi.
Buali Mohamed. Naona ka
Nakaa hapo mitaa ya Amani.
unajishughulisha nini wewe?
Mi bado.
Bado.
Ndio.
Ah, okay. Unasoma?
Ah, nishamaliza.
Ushamaliza la ngapi?
Form 4.
Form 4.
Ndio.
Ah, ulifaulu ulifeli?
Nafaulu.
Wazazi kwa?
Wazazi wapo nani, wapo kazini.
Wapo kazi?
Mama ndio yupo nyumbani.
Ah, mama yupo hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Ah, okay. Sawa. Kwa hiyo na wewe hizi haya mambo yanayoendelea hapa unayaona kila siku, si ndio?
Ndio. Woga nakaga hapa.
Watoto kutumikishwa, si ndio?
Ndio. Ndio. Woga nateseka hapa jioni naonea la huruma lakini ndio siwezi kusema.
Ah, okay. Basi sawa. Bwana, niseme kwamba inatosha kwa sauti kubwa kabisa ambayo imezungumziwa na Brother Emmanuel hapa, na mimi nafikiri serikali pia inabidi iliangalie hili swala kwa undani, kwa sababu pengine watu wengi walikuwa hawajui kwamba kuna watu wanasafirisha watoto kuwaleta mjini kwa ajili ya maisha yao binafsi. Kuna wazazi wanawatoa watoto vijijini kuwaleta mjini kwa maslahi yao binafsi. Wao wanakaa vivulini, watoto wanashindwa jirani wakiomba, ikipatikana hiyo pesa wanawaletea wao kivulini, na inapofika jioni wanajipongeza kama alivyosema brother, wanagonga cheers wenyewe, wakula vitu vyao wanavyojua wao, lakini athari kubwa inaenda kwa mtoto. Tunawasaidiaje hawa watoto? Tunawafanyeje kuhusiana na hawa watoto? Mimi nafikiri kwa sauti kubwa kabisa serikali sikivu itakuwa imesikia na itawasaidia hawa watoto, lakini pamoja na mpambanaji huyu ambaye amesema anahitaji kufanya kazi na anahitaji support kidogo ili mambo yaende. Kwa hiyo mimi nafikiri kufikia hapa niseme shukran sana. Mwenye kusikia kasikia, mwenye kuona kaona. Hii ni Metro Media TZ. Mimi naitwa DZ Don, David Don, Mr Newspaper. Bye bye.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.